Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa takriban siku mbili, jana na juzi, chama chetu kilikuwa na kikao cha kamati kuu ambacho kilikuwa kinajadili mambo mengi sana. Tulikuwa na ajenda nyingi kama ajenda 12 hivi, na baadhi ya maamuzi mbalimbali tuliona kwamba ni muhimu tuweze kuwashirikisha kwa ajili ya kutaarifu umma. Na nitachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kitaifa kuweza kuelezea baadhi ya hayo maeneo ambayo tumeona tuwaombe muweze kufahamisha umma. Eneo la kwanza ni mambo yanayoendelea nchini Sudan, mauaji yanayoendelea baada ya wananchi kujitokeza kwa wingi kufanya mabadiliko ambaye alimuondoa rais aliyedumu muda mrefu sana madarakani, Rais Omar al-Bashir. Na chama chetu kinatoa salamu za mshikamano kwa Waafrika wenzetu wa Sudan ambao wanapita katika wakati mgumu sana hivi sasa. Mauaji makubwa yanayoendelea Sudan yanapaswa kulaaniwa vikali, na chama chetu kinaungana na tamko la Umoja wa Mataifa na lile la Umoja wa Afrika la kutaka uchunguzi wa kina wa matukio ya mauaji huko Sudan. Kamati kuu ya chama imepitisha azimio la kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kulaani mauaji ya wananchi wa Sudan yanayoendelea hivi sasa. Pili, kuunga mkono maamuzi ya Umoja wa Afrika ya kuisimamisha Sudan katika shughuli zote za Umoja wa Afrika mpaka hapo serikali ya kiraia itakapokuwa imepatikana. Na tatu, tunamtaka waziri wa mambo ya nje ya nchi kumwita balozi wa Sudan aliyeko hapa Tanzania na kumhoji kufuatia matendo yanayoendelea nchini kwake. Jambo la pili ni ushirikiano wa vyama vya upinzani hapa nchini. Kamati kuu imewapongeza viongozi wakuu wa chama kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyama vingine vya siasa katika kupigania, kuitetea na kuilinda misingi ya demokrasia nchini ambayo imevurugwa kwa kiasi kikubwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano. Kamati kuu imewaagiza viongozi wakuu wa chama kuendelea kushiriki kikamilifu kwenye ushirikiano na vyama vingine na pia kuhakikisha utekelezaji thabiti wa azimio la Zanzibar lililotangaza mwaka huu 2019 kuwa mwaka wa mapambano ya kudai demokrasia. Pia kamati kuu imemwagiza katibu mkuu wa chama kuwaandikia makatibu wakuu wengine wa vyama vingine vya upinzani kutafakari namna bora ya vyama vya upinzani kushirikiana kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Tatu, chama chetu kitashiriki kupigania tume huru na uchaguzi huru. Kwa uzito wa kipekee, kamati kuu imeendelea kuwapongeza mwanaharakati Bob Chacha Wangwe na wakili Fatma Karume kwa kusimamia vema kesi ambayo kwayo Mahakama Kuu ya Tanzania ilibatilisha vifungu kwenye sheria ya uchaguzi ambavyo vilikuwa vinawapa nafasi wakurugenzi wa halmashauri ambao wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Chama chetu kitaendelea kuwaunga mkono Bob Chacha Wangwe na wakili Fatma Karume katika kuhakikisha kuwa uamuzi wa Mahakama Kuu unaheshimiwa.
Pia kamati kuu imewaagiza wanasheria wa chama kufungua kesi ya kikatiba chini ya hati ya dharura kuomba tafsiri ya kimahakama iwapo hukumu ya Mahakama Kuu kwenye kesi ya Bob Chacha Wangwe inaathiri ushiriki wa wakurugenzi wa halmashauri kama wasimamizi wa uchaguzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Kwa upande wa Zanzibar, mabadiliko ya sheria ya uchaguzi Zanzibar yameipa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar mamlaka makubwa ya kuvuruga uchaguzi. Pia yameruhusu wanajeshi na watu wa usalama kupiga kura kabla ya siku ya uchaguzi, jambo ambalo laweza kutumika vibaya na kutoa mwanya wa kuiba na kuvuruga uchaguzi. Kamati Kuu imewapa maelekezo wanasheria wa chama kufungua mashtaka mahakamani ili kuondoa vifungu vipya vya sheria ya uchaguzi wa Zanzibar ambavyo ni hatari kwa uchaguzi huru na haki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.